Anayepanga ndoa na mwendelezo wa ndoa na mahusiano ni Mungu pekee, sio binadamu. Binadamu ni mtu wa kufitinisha tu maisha yake. Ndio maana watu wameanza chokochoko sababu ya kufitinisha. Hawaombei mazuri, wanaombea mabaya. Kwa nini utangulize baya? Kwa nini usiombee watu zuri? Kwa nini usiombee mazuri? Kwa nini utangulize ubaya kwamba watu hawa hawatadumu, hawaendani, hawafanyi nini? Hawaendani kwako wewe, wao wanaendana.
Watu wameshafanya uchunguzi kwamba hawa watu hawaendani hawa.
Sasa hawaendani kwako wewe, lakini wao wanaendana. Je, mamako na babako ukiwatazama wewe walikuwa wanaendana? Unaweza kukuta hata babako hakustahili kumwoa mamako. Sasa ndio muulize mamako akupe siri nini kilitokea.
Ah, mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya wajanja wewe.
Yes, bwana kwenye PTV Tanzania nadhani unafahamu kabisa kwamba ndo kwanza mwaka umeanza na leo bwana tumeamua tupige story hapa na blaza yetu kama mnavyomuona mbele yako H Baba ni mwanamuziki mkongwe na amefanya mambo mengi makubwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania na kuna vitu vingi ambavyo atazungumza kwenye PTV Tanzania. Bwana blaza H Baba, kwanza ni aje bro?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Harakati vipi bro?
Ni jambo la kumshukuru Mungu na kumshukuru Mola wako, mimi namshukuru Allah.
Nadhani uliona juzi Manara alibahatika kumvisha pete Zaylissa. Wengi walifika pale, Diamond alienda pale kuhudhuria, Wolper, Aristote, wengi mastaa walihudhuria pale kwenye engagement wanasema. Unazungumziaje engagement hiyo Manara na Zaylissa?
Kwanza kuna maneno ya busara ambayo nimetumwa na wazee wa Mwanza kuja kumwambia Manara.
Wazee wamekutuma?
Wazee wamenituma kuja kuongea na Manara.
Karibu.
Yeye nitamtafuta nimwambie nilichoambiwa na wazee ili niongee naye Manara. Lakini pili nimpongeze Manara. Nimpongeze Manara, nampongeza kwa sababu unajua ukiwa kwenye mahusiano mwanamke hupenda sana kumuumiza mwanaume. Mwanamke hupenda sana, hataki kumuona mwanaume akiwa na furaha yote. Mwanamke anaweza kukusababisha wewe ukawa mweu. Mapenzi anaweza kusababisha wewe ukafa. Wamekufa wengi kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo unapokuja swala la mahusiano ama mke au ndoa kabisa, tuheshimuni jamani. Unajua mara ya kwanza wakati Manara anatangaza wake zake wawili alifaulu sana. Lakini kuna watu walichukua nafasi hizo hizo wamfanye Manara aonekane si lolote si chochote. Lakini Manara kaja kuwapa jibu kubwa sana. Mimi nimependa alichokifanya, ni jibu kubwa sana. Yaani ameonyesha kwamba naweza kuchukua msichana mwingine na nikamtengeneza kama na jina pia na nikamfanyia kile anachokitaka yeye na nikamridhisha kwa vile anavyotaka yeye, na akaamini kwamba kumbe hawa walikuwa wananionea, sio mimi nawaonea. Leo Zaylissa anamshukuru Manara, Manara pia anamshukuru Zaylissa. Nimependa kuona mpaka hatua waliofikia kwa sababu ni hatua kubwa, na Manara alichokifanya ni kitu kikubwa sana. Zaylissa, mheshimu sana Manara. Nataka nikwambie hicho kitu mdogo wangu, mheshimu sana Manara. Alichokifanya Manara, mbali na mahusiano yenu ambayo tukizungumzia 2024 hakuna mwanamke yote keshapewa heshima hiyo. Umefungua vizuri 2024 kwa heshima kubwa uliopewa na Manara. Manara kajitoa kwa ajili yako, jitoe na wewe kwa ajili yake. Usisikilize mtu anasema nini, msikilize Manara anasema nini, kwa sababu mahusiano yana watu wengi sana wa pembeni, ndio waharibifu wa mahusiano. Hao ndio huwa tatizo.
Wa pembeni hao.
Wa pembeni ndio wanaoharibu mahusiano yote.
Wapambe.
Wapambe. Lakini Manara atawadhibiti kwa sababu kafikia hatua kubwa, kashamvisha pete pia. Nimwombe tu Zaylissa, mimi nakuamini, namwamini yule dada ni mpole sana. Ukiona kuna mtu anaongea tofauti, basi kuna utofauti ambao aliusababisha yeye na yeye. Zaylissa ni mstaarabu sana. Ni binti ambaye kalelewa kwenye malezi bora kabisa, mazuri, maadili mema, lakini sio kila mwanaume ni chaguo lako. Kwa hiyo Zaylissa kama aliwahi kupita sehemu akapitia pitia visehemu kwa maskini kama H Baba, Halikuwa chaguo lake. Kuna mateso na manyanyaso ambayo nyinyi hamuyajui ndani ya mahusiano. Sasa kapata mtu ambaye anamuelewa akamridhisha. Wewe umeona juzi kashapewa na gari tayari. Alipokuwa kule kote anatembea kwa mguu.
Kule kwa jamaa.
Kule kote alipopitia yeye hakuwa anatembea kwa mguu. Lakini sasa hivi kapewa gari yake atembelee. Mwanadada ni mrembo mzuri, mrefu, ana muonekano, shape nini. Manara umepata mwanamke. Zailisa mpende Manara, Manara umepata mwanamke, mheshimiane. Mimi nimetumwa na ujumbe wenu na wana Mwanza na wazee wa Mwanza. Nitamtafuta Manara, nitaongea naye, ila kanifurahisha kabisa kabisa, na Zailisa kanifurahisha. Zailisa alichonifurahisha cha kwanza, nikupe sifa yako tu mdogo wangu. Umetoka kwa mwanaume ambaye kipato ni kidogo. Umeenda kwa mwanaume ambaye kipato ni kikubwa. Hiyo ndio wanawake wengi wanashindwa. Usimwache mwanaume kipato chake kidogo afu unaenda kwa mwanaume ambaye kipato chake ni kidogo naye tena cha chini. Unakuwa umejizalilisha. Hujapiga hatua, umerudi nyuma. Lakini ikapiga hatua kubwa kwa sababu Manara ni chaguo lake. Na anayepanga hivyo vyote sio sisi, ni Mungu. Aliandika huyu atapita hapa, atapita hapa, lakini mwisho wa siku atafikia hapa.
Afika sehemu sahihi.
Sasa hivi iko sehemu sahihi pale kwa Manara ni sehemu sahihi kabisa. Heshima nimependa gauni alilovaa zetata. Manara alipiga suti moja kali sana inawakata taa. Nikapenda Ommy Dimpoz ile suti yake na Diamond Platnumz pale. Diamond katupia suti moja matata sana, ile shati ya ndani na ile nilipenda sana. Mimi nilitamani kuwepo lakini sikuwepo sababu nilikuwa Mwanza, lakini mwaliko wangu Manara mimi ni ndugu yangu. Mwaliko wangu najua kabisa kuna mtu aliingia kwa mwaliko wangu mimi. Kuna mtu katumia jina langu mimi ndo kaingilia pale, lakini Manara mimi nikushukuru, umefanya kitu kikubwa sana. Kikubwa sana. Nimependa hata wewe alivyokuwa amevaa, nimependa sana wewe alivaa, alipendeza sana, Aunty Ezekiel alipendeza sana. Watu wengi walioingia mle ndani walipendeza sana. Sana sana, big up sana. Watu walipendeza. Aristotle, yani kiukweli watu walipendeza, walivaa wakapendeza kwa sababu kile kilichokuwa kinaenda kufanyika ni historia. Na Manara kaweka historia kubwa sana. Nitaziba sikio la huku. Sintataka kusikia kwamba Zailisa amegombana na Manara. Nitajisikia vibaya kwa sababu Manara katumia gharama kubwa, akajitoa sana. Yaani nimeona shughuli ilivyoenda, jamani tumpe hongera sana. Yaani kila kitu kilikuwa ni gharama. Tumpe big up Manara kwa kweli. Manara anajua kupenda jamani kweli.
Bado kuna watu hawana imani na hii ndoa ama hii couple hii, Zailisa na Manara hawana imani kulingana na vile mambo ya kuachana achana. Manara unamuonaje? Lakini pia Zailisa unamuonaje? Zailisa yuko sehemu sahihi ama Manara yuko sehemu sahihi? Ama hii ndoa umeionaje kwa mtazamo wako? Itakuwa kama wale walioondoa kina Rushaina na wengine?
Mimi nadhani tumuombee dua. Tu kikubwa ni dua, tumuombee dua kwa sababu anayepanga ndoa na mwendelezo wa ndoa na mahusiano ni Mungu pekee, sio binadamu. Binadamu ni mtu wa kufitinisha tu maisha yake. Ndio maana watu wameanza chokochoko sababu ya kufitinisha. Hawaombei mazuri, wanaombea mabaya. Kwa nini utangulize baya? Kwa nini usiombee watu zuri? Kwa nini usiombee mazuri? Kwa nini utangulize ubaya kwamba watu hawa hawatadumu, hawaendani, hawafanyi nini? Hawaendani kwako wewe, wao wanaendana.
Watu wameshafanya uchunguzi kwamba hawa watu hawaendani hawa.
Sasa hawaendani kwako wewe, lakini wao wanaendana. Je, mamako na babako ukiwatazama wewe walikuwa wanaendana? Unaweza kukuta hata babako hakustahili kumuoa mamako. Sasa ndio muulize mamako akupe siri nini kilitokea. Jamani, mahusiano hayaingiliwi. Haingiliwi mahusiano. Haingiliwagi kabisa. Mimi niseme tu tuwaombee dua ili wafike mbali. Mimi natamani kuona ndoa yao, nikiwepo pia nitabariki ndoa yao kwa sababu nimependa sana Manara alichokifanya. Unajua, nimependa kwanza jasiri kwa sababu yote aliyokutana nayo haliweza kuhimili kile kifua, hakufanya kitu kibaya. Narudia kuambia kitu, hakuna kitu kibaya kinauma kama mwanamke. Alafu mwanamke akianza kukuongelea, watu wanataka kumwamini sana mwanamke kuliko wewe mwanaume utakavyozungumza. Yaani maneno ya mwanamke huwa ni bora sana, yana sumu kuliko mwanaume ukizungumza mabaya ya mwanamke. Ndio maana Manara alikuwa na ana kifua kwanza, alichukua akahifadhi. Lakini nimpongeze tu Rushaina kwa mahusiano yao, walifunga ndoa nzuri pia. Kwa hiyo kama waliachana ni wao, sio sisi. Mimi sihusiki, hata sijui kilichotokea. Lakini Rushaina anafanya maisha yake na Manara ameamua kuwa na mtu mwingine, ana mahusiano mengine, ana maisha mengine. Kwa hiyo mimi Wote naombea dua, mkiachana kusiwe na ugomvi, msalimiane, tuzikane, tuombeane mwisho mwema. Mimi napenda Manara kuona kile alichokifanya na kitimize, kifikia hatua ya ndoa na ndoa yao iwe salama kabisa. Mdogo wangu Rushaina pale avae reshe lake vizuri, harusi ende vizuri, nitafurahi sana kuona hilo. Na tuwaombee mazuri, tusiombee mabaya. Tuwaombee mema na tusiombee mabaya. Tusitangulize neno baya kwa kuombea watu. Tuombee mazuri ili ndoa ikamilike na maisha mengine yaendelee. Hongera sana Haji Manara. Yeah.
Wengi wanatoa maoni kwamba hii sio ndoa, ni kiki hii ambayo inaendelea, ama Manara anampa jina huyu Zaylissa. Hii imekaaje kwako? Tumezoea mastaa kiki wa, yani kiki wa gazishi, tumezoea kuona hivyo. Labda hii imekaaje? Ni kiki ama kweli kuna jambo, yani jambo la msingi kabisa hapa?
Mimi niseme kitu kimoja. Kiki ni gharama. Kama watu wanahisi ni kiki, kiki ni gharama. Basi hesabu zile gharama zilizotumika ziheshimu pia.
Yani narudi zangu kijijini nikaendele kukatamka, mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya wajanja wewe.